Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni ABIKUBANGA, mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa mziki wa Bongo Flava, lakini ni shabiki, tunaweza kusema kabisa kwamba ni shabiki namba moja wa Harmonize Konde Boy. Ya bwana, kitu ambacho ABIKUBANGA amekizungumza this time around, amezungumza kuhusiana na album mpya kabisa kutoka kwa mwanadada ambaye anafanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava, ambapo albamu hii bwana imetoka mwaka jana, mwaka 2024, mnamo majira ya Disemba tarehe 20. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba mwaka jana bwana zimetoka album na EP nyingi tu. Marioo ametoa album, Harmonize ametoa album, Zuchu ametoa album, na wasanii wengine kibao ikiwemo pia hata Ibra na yeye pia alitoa album. Umeona bwana, kwa hiyo zimetoka album nyingi sana mwaka jana. Lakini album ya Zuchu ndo album ambayo tunaweza kusema kwamba imekuja kufunga dimba rasmi, na album yake bwana tokea ilivyotoka kuna nyimbo ambazo zinafanya vizuri mpaka Januari ya mwaka huu 2025. Ambapo moja kati ya nyimbo hizo ukiachana na wale wale ambao amefanya na Diamond, kuna nyimbo nyingine ambayo amefanya na mwanadada kutoka Nigeria, huyu anafahamika kwa jina la YEMI ALADE. Ni kwamba Zuchu bwana amefanya track na YEMI ALADE inaitwa Lollipop, moja kati ya track ambazo zinaonyesha wazi kabisa kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo ziko na potential, kwa sababu watu wengi sana wametokea kuvutiwa na nyimbo hiyo kutokana na maudhui pamoja na beat na melody, ukizingatia kwamba ni wadada wawili ambao wanafanya vizuri sana katika mziki huu hapa wa Afrika wakiwa wameshirikiana. Unafahamu kwamba ni moja kati ya international collaboration ambazo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuziona zikitokea baina ya hawa wadada, na hicho ndicho ambacho kitu kimetokea kati ya Yemi kushirikiana au kushirikishwa na Zuchu katika track ambayo inapatikana katika albamu yake. Sasa kwa mujibu wa ABIKUBANGA amekuja kulizungumzia swala hilo kwamba tokea Zuchu alivyompa kolabo YEMI ALADE ni kwamba amekuwa akimtagi sana ili mradi tu Yemi afanye jambo kuhusiana na nyimbo hiyo, lakini mpaka sasa hivi inaonyesha kama vile YEMI ALADE baada ya kufanya kazi tu na Zuchu amemfungia vioo, yani amemlia buyu, hasa hamsapoti Zuchu kivyovyote vile kwa ile album. Kwa mujibu wa ABIKUBANGA anasema kwamba ameamua kulizungumzia hilo kwa sababu timu ya WCB imekuwa ikijitahidi sana kuwaaminisha watu kwamba Zuchu ni msanii mkubwa wa kimataifa, lakini kolabo ambayo ameifanya na YEMI ALADE inaonekana kama vile ni tofauti na kile ambacho watu wamekuwa wakiwaaminisha, yani WCB imekuwa ikiaminisha mashabiki kwamba Zuchu ni msanii mkubwa, lakini YEMI ALADE ameona kama vile amefanyia kazi na msanii underground, ndio maana hajarespondi sana kuhusiana na track hiyo ambayo wameshirikiana, na japokuwa Zuchu amekuwa akijitahidi sana kumtag. Kwa mujibu wa ABIKUBANGA amezungumza hayo, nataka hapo msikilize ye mwenyewe ABIKUBANGA alichokizungumza kiundani zaidi.
Kuna msanii mmoja bwana wa kike juzi katoa albamu yake, na katika hiyo album kuna wimbo mmoja amemshirikisha YEMI ALADE. Sasa anachokifanya sasa hivi, kila post ya huo wimbo ni lazima amtag Yemi, mpaka zile challenges zile bado anamtag YEMI ALADE kwa kutegemea labda YEMI ALADE atalike, lakini YEMI ALADE hajawahi kulike na wala hajawahi kufollow, ni shobo zake, tumeshanielewa. Na kinachonifanya niongee hivi nini? Ni kwa sababu tayari walishatuaminisha kwamba huyo msanii ni msanii mkubwa international, msanii wa kimataifa, ni msanii ambaye tayari anajulikana, lakini YEMI ALADE hana time naye kabisa. Kama hakuna kilichotokea jinsi anavyomshiti yani. Kila siku anajitahidi kumpambania, kulike, si kufanya nini, kupost ile, kumtagi, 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 lakini Yemi hajawahi kurespond hata siku moja. Kwa hiyo msanii wenu manake ni bado sana underground. Haya bana, bado.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza ABIKUBANGA, lakini pia ABIKUBANGA bwana hajaishia hapo, ameendelea kuweka caption hapa chini. Katika sehemu ya caption hapa ameandika kwamba mbona wasanii wengine wakifanya kolabo wanapostiwa kasoro wasanii wenu wa WCB. King'ang'a anajitahidi sana kuomba kwa Yemi lakini wapi wamemtupa. Umeona bwana? So hivyo ndivyo alivyozungumza ABIKUBANGA kuhusiana na hiyo situation ambayo inaendelea kati ya Zuchu na YEMI ALADE baada ya kushirikiana katika album ya Zuchu katika track ambayo inapatikana katika albamu hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Lollipop. Sasa bwana, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mashabiki wa Harmonize, kuna mashabiki wa Diamond, kuna mashabiki wa Zuchu, yani ni kwamba kuna mashabiki kutoka pande tofauti tofauti katika lebo tofauti tofauti hapa Tanzania. So kwa mfano kuna mtu asema bwana.
Nakuja kuvuta shisha hapo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, tatizo uliposikia kwamba ukimwongelea Mondi basi utapata umaarufu. Cha kushangaza kwamba mpaka leo hii bado wanaokujua ni wachache na bado uko hapo hapo mtaani kwako. We fanya kazi kijana wa Kitanzania, achana na udaku. Kwa sababu bwana, tatizo ni kwamba YEMI ALADE hawezi kurespondi kwa sababu nyimbo ni mbaya. Kwa sababu bwana, WCB wachafu wanafukwa leo. Okay, sijui anamaanisha nini. Kwa sababu kwamba bwana, pumbavu zake wewe YEMI ALADE. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, mimi nilidhani kwamba wewe okay, haya. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, haya bwana, baadaye. Kwa mtu bwana, King'ang'a ana promote sana wimbo na challenge, lakini wimbo wenyewe ni mbovu na ndio maana anafikiria kwamba YEMI ALADE ata comment au atashare, lakini wapi. Heri wewe bwana, umeona kabisa juu, ningesema watanitukana bure. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, sasa kama hana time naye inakuwaje akakubali wafanye nyimbo kwa pamoja? Huyu jamani punga nini? Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwanza kwamba bwana, ukisikia mtu ni mjinga basi ndo wewe. Sasa ni underground lakini kutwa kuchwa mnamfuatilia. We jamaa una matatizo gani? Kuna mtu amekuja kumuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli hakuwepo katika kikao cha mwisho au kamera au Kamara ametoka. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, sasa mbona ZUCHU ni mkubwa kuliko hata huyo YEMI? Angalia numbers ambazo ZUCHU anavuta mtandaoni, hata followers. Kwa mtu anasema bwana, we jamaa bwana, unawasema wenzio alafu wewe mwenyewe ni mchafu balaa. Haya, kwa mtu anasema bwana, bwana, hebu acheni ushamba. Acheni ushamba, wanashindana watoto wa kike, nyinyi mnakujaje kuzungumzia? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Comment ziko nyingi actually. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hana taarifa naye vipi akati amefanya naye kazi hadi amemjua. Kwa sababu bwana, huyu jamaa bado yupo kumbe. Kwa sababu bwana, kwani kosa la huyu kijana ni nini? Kwa mtu mwingine bwana, ila leo umeongea takataka tupu mwanangu, hata sijakuelewa. Kuna mtu hapa anaitwa Jerison amekuja kucomment hivyo. So kuna wadau hapa wameonyesha kwamba hawajakielewa kile ambacho amekizungumza ABIKUBANGA. Kuna wengine pia wamemsupport kile ambacho amekiongea. So wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie unalizungumziaje hili swala? Unaungana na ABIKUBANGA alivyosema kwamba ZUCHU amejitahidi sana kumtag YEMI ALADE, lakini YEMI ALADE hajaonyesha support yoyote ile kuhusiana na ngoma ambayo amefanya pamoja ambayo inaitwa Lollipop, inapatikana katika album ya ZUCHU. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.